Kwa hiyo huu msamaha wa wasanii, waliomba msamaha. Diamond alisema tulikuwa mtusamee, tulikuwa tunatafuta ulaji, na wasanii wengine wakasema tulikuwa tunatafuta ulaji. Si mlikuwa mnatafuta ulaji? Okay, kwa nini Diamond, Harmonize, no. Nani? No. Kwenye ile gari wakati Diamond anatukana
Diamond, Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz, Marioo na Jux wakatukana, fanyeni kazi. Hivi anko, uona wapi? Paka Bahari Beach hapo ufanyi kazi wewe? Anko hapa afanyi kazi. Isco afanyi kazi. Isco ametoka Kigamboni kunifuata mimi hapa. This is my hood. Kigamboni to Bahari Beach. He's working, anafanya kazi. Hapa fanyeni kazi. Alafu hao ndio watu waliokubebu kawa star. Hao ndio unawatukana. Leo utaandaa show gani waje? Leo utaweka nyimbo gani kwenye YouTube wa kusupport? Walilewa na sifa za kijinga. So na coordinator mkubwa wa wasanii, niwaambie nyinyi wa Tanzania wote, zamani kampeni zote za CCM walikuwa wanahusika Clouds, Ruge na Joseph Saga. Joseph Saga naona sasa hivi kashajitoka kwenye mambo, sababu naona umri umeenda, anaona nisife na dhambi. Unacheka nini? Sherehe nzuri. Mzee wangu sasa Joseph Saga is my brother, hatuelewani, lakini nishamwambia wewe unakoelekea kaburi lako litakuwa la moto, bora uokoke mapema. Ndio maana Joseph Saga hii mambo hata kajiweka kando. Sasa aliye take over ni Majizo. Haya majukwaa yote wa Tanzania wanaona, CCM si wako wapi, si Mama Samia yuko wapi, na mziki ni Majizo na washirika. Hayuko peke yake, yuko na washirika wake na ninawajua. Ila leo wa Tanzania Majizo, na Majizo ndo anayepanga kwamba wasanii kampeni za CCM Mbeya ni hawa, kampeni za CCM Zanzibar ni hawa, kampeni za CCM Iringa ni hawa. Na ndio maana wasanii wamehangaika kwamba msamaha wa Tanzania wataki, yeye ndo kajitokeza. Sasa ninachokuambia hivi Majizo, hakunaga dhambi ya msamaha bila malipizi. Nenda kwa wewe ni Muislamu, hakunaga malipizi ya dhambi. Ah, kumbe unajua. Sasa ndio ninachokupendeaga hapo. Malipizi sisi Wakristo, dhambi yoyote, mimi siwezi kukudhulumu wewe pesa au nikakuumiza alafu nikaenda kwa Mwenyezi Mungu nisamehe, wakati wewe sijapoza maumivu yako. Hiyo dhambi Mwenyezi Mungu asema mpaka mimi nije nihakikishe wewe umepona yale maumivu. Kama nilikudhulumu ni bora nirejeshe. Majizo alikuwa anaitwa DJ Majay toka Magic. Ni DJ ambaye hajawahi kupiga mziki kumuomba msanii pesa katika wasanii na ni katika ma DJ na appreciate. DJ Majay amekuwa mtu wangu for many years. Mimi naitwa Double G na tumefanya show nyingi sana. Alinifuata kaniambia anaanzisha redio yangu EFM, nataka nirudishe wasanii wote wa zamani. Akaniita pale ilipokuwa EFM wapi Knet pale round about pale Kawe. Kaambia Majizo, kwa hiyo lengo lako ni naanzisha redio, nashindana Clouds, nataka nirudishe wasanii wote wa zamani. Hii nishawahi kuongea na insist kwa Tanzania waelewe. Tuko wawili tu ofisini. Kaambia Majizo, Unaijua system vizuri ya huu muziki? Kaambia anaijua. Na nikaambia okay, plani yako ya kwanza ni? Akasema mimi nawalipia wasanii wa zamani studio. Nikamuuliza umewalipia nani studio? Mabaga Fresh, Inspector Haruni, yani wasanii wa Temeke. Na mimi nataka na kulipia Mazuu Records, Mabibo, nyimbo hizi. Kanyanyua simu. Yala, akaongea DUDUBAYA anakuja kurekodi. Ile tuko pale nani ofisini kwake. Majizo nakumbuka, I swear to God. Alinipa nauli laki. Unajua mimi na akili nyingi sana. Kaambia Majizo, hiyo plani yako haiwezi kufika kokote. Yaani wewe uko kwenye dimbwi la giza ambalo hata ulijui. Mimi nalijua. Yaani simwambii yeye, ila mimi naongea wapi? Moyoni. Kachukua laki moja nikasema, nikaenda nikakutana na Mazuu Records. Ile nafika tu Mazuu Records hivi, nilikuwa na mashairi ya kuachana Clouds. Ile naanza tu kuchana hivi kanaweza biti. Mazoka ya. Tusigombane na Clouds, nikamwambia wewe na rekodi na Mazuu Records. Mpaka leo sijui yuko wapi. Sasa je, Majizo sasa hivi wewe ndo unatumika kuwanyonya wasanii, wewe ndo unatumika kuwaimbisha wasanii, na wewe ndo unatumika kuwaombea msamaha wasanii. Wewe ni jizi kama alivyokuwa kina Ruge. Kwa hiyo Watanzania wakwambie hivi, Majizo hakujua, Majizo hakuwa na roho hiyo. Ni sawa na Diamond nilichomwambia Gadogo, tumeungana Wasafi Festival, tuna roho moja ya kuigandamiza Clouds. Ila wewe unakoelekea unaenda kushikwa na watu ambao ni majizi mashetani, na wewe utakuwa shetani. Na ndio maana hakuna msanii shetani Tanzania kama Diamond, sababu wanaofanya biashara ni mashetani. Shanaelewa vizuri? Leo Watanzania nataka niwape exclusive moja. Diamond mpaka leo ananiogopaga kufa. Unakoelekea wewe. Mfano Majizo sina ugomvi naye. Nina ugomvi na Mwamposa. Mwamposa na Majizo so marafiki. Nishamuonya Mwamposa, huyu dili naye kwenye mambo yenu, usisogee kwenye 18 zangu. Yaani mimi ni kiumbe kingine babu. Hata hapa ninapokaa Mwamposa anakujaga na Majizo anakujaga, lakini biashara ya Majizo na Mwamposa inusu. Mambo yangu ya Mwamposa. Sasa Majizo akujaze maneno, utashangaa ninavyopita kama upepo. So mimi ni Putin. Yaani wewe nikikuta unajuana na Isco, it's not my business. My business is me and you. Ila huyo mtu akitaka kuleta mchezo utashangaa. Mwamposa, I respect you. Yule ni babangu wa kiroho, ananiheshimu, tunaheshimiana, lakini issue zake na Majizo hazinihusu. Kwa hata nikiwakutaga sehemu wawili tunasalimia wote, Majizo mambo vipi po. Lakini Majizo sasa tumwa na wale mashetani wako wa kwenye mziki, eti Mwamposa siwe na mimi siwe na nini, nitagenzi nitawatuma hapo hapo EFM.
Familia yako Mamba 24.
Mamba, yani mi Gen Z, yani nchi nzima ndio Mamba 24. You get my point home. Sasa tunarudi kwenye ile
Wafanyaje sasa?
swala la msingi ni kwamba Watanzania msikubali msamaha watu. Ni fake people. Ni fake people.
Mpaka wafanyaje?
Walilipwa pesa kama Dembo alisema tulikuwa tunapata, simlipwa pesa. Majizo, majukwaa, muziki, si majukwaa yote nchi nzima sana andaa yeye na washirika wake. Sio yeye ndio mwenye majukwaa yote. Maanake ni timu ile. Hizo pesa zote ulizolipwa na wasanii, pesa ulizolipwa wakati wa maandamano ya kwanza na hii ya pili hakuna maandamano, lakini watu wako lockdown, yatima wana hofu, watoto ni malaika. Ukikaa na watoto juu umekumbatiwa na malaika. Ndio maana Yesu Kristo alisema, e watoto wote njoni kwangu, mali yenu yote ni uwingu. Ukikaa na mtoto sema, huyo ndio malaika mlinzi. Sasa watoto yatima hawa kwenye vituo walikaa wana hofu, na hao wanaomiliki vituo wanategemea misaada. Waligawa misaada nani? Wewe mwenyewe wakati wa maandamano ulipiga simu sehemu ukarushiwa hela. Sasa cha kufanya ili Watanzania mwasamea watu, Majizo na washirika wako wote ni bilioni 1, na wasanii wote kina Alikiba, kina Diamond, Rayvanny ni mwanangu sana, I'm sorry. Wasanii wote Nandy, Zuchu na nyinyi mchange bilioni ziwe bilioni hizi. Alafu hizo bilioni 2 chini ya Wizara ya Sanaa, ili Watanzania wasamehe. Kila mkoa kuna watoto yatima. Mfano tuseme Iringa, tuchague vituo hivi, aende Zuchu apeleke msaada, na Watanzania wao wanashuhudia. Mbeya vituo, aende Rayvanny. Mwanza aende labda Alikiba, vituo hivi. Mtwara aende Harmonize, vituo hivi. Wote Dulla Makabila aende Dar es Salaam, vituo hivi. Yaani unaelewa vizuri? Hiyo ndio inaitwa malipizi ya nini? Rudia tena, malipizi.
Alkisasu haq,
Rudia tena kwa sauti.
alkisasu haku,
Yes. Huwezi kusamehewa via malipizi ya dhambi. Watanzania msiwasamehe hawa mpaka walipize hiyo bilioni 2. Majizo na washirika wake watoe bilioni 1 na wasanii bilioni 1. Walisema tulikuwa tunatafuta riziki. Hakuna msamaha bila malipizi. Rudia tena.
alkisasu haku.
Rudia.
Kisasi ni haki, haki yao kudai hicho kisasi.
Rudia.
Alkisasu haku.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeshinda tukiamini. Amina.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.